Aliye na moyo msafi, maana atamuona Mungu. Maana kile kipengele huwa inanifurahisha sana ni kwa sababu ya kuwa na moyo msafi, ili ya kwamba tukamuone Mungu. Pasipokuwa na moyo msafi ndani mwetu, kumuona Mungu itakuwa ni shida. Lazima tuwe na moyo msafi ndiposa kwamba tumuone Mungu. Sema amen. Njia zetu ziwe safi, matendo yetu yawe masafi, hata sauti zetu ziwe safi, sikio zetu ziwe safi, macho zetu ziwe safi, ndiposa kwamba tukamuone Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana aliangalia jambo hili katika undani, hakuangalia katika macho ya nje, bali aliangalia katika moyo wa ndani. Na katika moyo wa ndani kuna mambo mengi mazuri kwa wale ambao wanamtumainia Mungu. Na Baba anapozungumza ndani ya mtu katika Roho Mtakatifu, anakuwa ameangalia ndani ya usemi wako na katika mwenendo wako, basi anawachilia kipaji mahali pale, basi ukatembee kama mimi na ukanene kama mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anaweza kujiuliza ni kwa nini naweza kuyafanya mambo mengine yote, lakini sehemu kidogo ya siri ya Mungu umenyimwa. Sema amen. Lakini yote unaweza kufanya ukamilifu, lakini kada ka kipengele tu, heri wenye moyo msafi watamuona Mungu. Hapo peke yake balaa hiyo tu. Bwana apewe sifa. Labda pengine hata ulianguka mtihani ukiwa kwa shule. Sema amen. Maana ni mtihani mgumu zaidi, sio mtihani mwepesi, ni mtihani ngumu. Hasa wanaikalia hiyo mtihani kuipita ni kwanga 50-50. Bwana apewe sifa. Maana mhubiri amehubiri vizuri mahali hapa, akasema kwamba alipokuwa anaomba
Wakawa wamekaa ndani ya imani wakiomba, wakaanza watu wengi sana, wakawa wameanza na moto, lakini ilifika ikakatika, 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 basi ikabakia mwenye moyo msafi atakayesimama na Mungu. Sema amen. Si kazi rahisi, inahitaji wenye moyo msafi usiokuwa manung'uniko. Bwana Yesu apewe sifa. Moyo wa kujitolea, si kwa baridi, si kwa mvua, sio kwa shida, sio kwa raha, iwe mbali siku zote umejitolea, ni kwa ajili ya Mungu, ni kazi ngumu. Bwana Yesu apewe sifa.
Basi haya mahubiri nikasikia kwamba imeweza kunigusa mahali. Nikasikia moyo wangu unabubujika, nasikia roho ikawa inadunda. Unajua roho ya Bwana hudunda kama mpira wa tennis. Unasikia hadi kudunda ni kwa sababu ya neno la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka lazima roho wa Bwana awe ndani mwako wa roho safi, roho wa kunena maneno mazuri. Unaweza kuwa kwamba ulianza katika roho na ukang'ang'ana, lakini ukageuka madhabahu, ukaanza kunena kinyume na madhabahu. Uko mahali hapa wewe unaomba, lakini wewe ndio mmoja wa kutoka. Hata wakati nimeanza kuomba ndani ya madhabahu, hata sijawahi ona baraka zozote, hata sijui ni kwa nini naendanga kuomba, hata ninajichokesha bure, mwili wangu unaumia. Pale Bwana Yesu apewe sifa. Moyo safi utamuona Mungu. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ninasema huo mtihani unakuanga ngumu. Huo mtihani hauangi rahisi, na hata watu wengi kupita hiyo mtihani inakuwa ni balaa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yale yataanza kutoka katika kinywa chako yatakuwa tofauti, na hayo ni yale jambo, ndilo ndio jambo ambalo linakufunga wewe. Sema amen. Moyo msafi. Bwana Yesu apewe sifa. Tutafanya namna gani tuwe na moyo msafi? Ni balaa jamani. Hiyo mtihani ni ngumu. Hata sasa unakwanga umeandika, umechukua kalamu, kuna bairo na pencil na raba, lakini umepata karatasi mkono nafanya tu tatu. Sijui mtihani nitapita ama nitaanguka. Baba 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 baba. Haya, Yesu nisaidie tu baba. Hapa kama mtihani kadogo. Moyo msafi. Moyo msafi. Bwana Yesu apewe sifa. Je, tuna moyo msafi tumuone Mungu? Moyo msafi sio mtu wa kuangalia nyuma. Moyo msafi wakati unaanza safari ni kwenda. Huwa haufiki mahali unakatika. Na unapokatika unaona kwamba nirudi nyuma, jua kwamba basi Yesu amekisha toka ndani mwako, ameenda. Na tena kumtafuta huyo Yesu, huyo roho akuje, utaanza kufikiria roho wa kuchinja kuku, utaanza kufikiria roho ya kuchinja bata, utaanza kufikiria roho wa mshumaa, utaanza kufikiria maroho za misalaba, utaanza kufikiria nikaingia katika ile nyumba.
Wengine wanaingia hata katika nyumba ya waganga. Jinsi kama mtu mwingine nilisikia amesema juzi, hata wachungaji wa mahali hapa wanaendanga kwa waganga. Hata nikimsimamisha leo nipatie mmoja atashindwa, lakini kwa sababu ya mdomo inapenda kusema, ni kwa sababu hakuna roho safi ndani mwake.
Bwana Yesu apewe sifa.
Roho msafi ndani mwako hakuna. Roho alikisha toweka ameenda. Wapendwa, moyo msafi, utu wako ni wema. Moyo msafi, matendo yako ni mema. Moyo msafi asiyelipisha ubaya kwa ubaya. Moyo msafi anapomwona mwenzio ni ndugu yake ama ni dada yake.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndio mtu wa moyo msafi anayemtumainia Mungu siku zote, na ni mtu mwenye maombi, anajibika katika kumtafuta Mungu. Roho yake haina madoadoa hata kidogo. Ni mtu mwenye busara sana, ni mtu ambaye anajitolea ndani ya maombi, ni mtu ambaye anakaa katika neno la Mwenyezi Mungu.
Huachoki kutafuta uwepo wa Bwana, huwa kuna shughuli lolote, lakini unapoona roho anaanza kukunenea, anakuambia katika ile madhabahu hakuna baraka, jua kwamba huyo sio roho wa Mungu, huyo ni roho wa shetani. Maana unaingia katika viumba vingine ambapo umeanza kudanganywa, umewacha ule uwepo wa Mungu ulikuwa ndani, umeingia mahali ambapo hapafai. Mahali pale unaanza kuchanganywa akili, akili inaanza kunena maneno mabaya. Ule uwepo wa Mungu ulikuwa ndani unaanza kutoweka ndani mwako. Unapoanza kutoweka, unaanza kuona mabaya kanisa, hauyaoni mazuri hata siku moja. Wakati ulipoingia mahali hapa ukiwa mwembamba, wakati ulipoingia mahali hapa ukiwa kitu kidogo, hauanzi kuona maneno hayo, bali unaanza kuona maneno negative. Unaanza kuona huyo mchungaji
Ni mbaya, hata ni askofu aliombewa nini? Hatuoni acha aliombewa, hatuoni wale wachungaji. Ninakwambia dada yangu, ndugu yangu, moyo msafi tutamuona Mungu na tutampendeza Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Jiulize ndani ya moyo wako kuna roho safi. That is a gift ambayo Mungu anakupea tu. Kuna moyo msafi ndani mwako ya kumuona Mungu. Moyo msafi nikimuona Caleb, this is my son because you are my children now.
Bwana Yesu apewe sifa. Nione watoto wasafi, watoto ambao wameitwa na Roho wa Bwana. Napoona alivyokutiva zaida, ninasema basi nikutiva laita roho aliyotaira ndiye amerikitilaida. Lakini unapokutikia laita, unaanza kurinaita roho amekisha kutiva laida, unaanza kurikotaira, kukoroga kukoroga, unaanza kwenda kwa mwenzio, wewe unaombanga nini? Wakati umeenda mahali hapa unaonanga nini? Kuja nikupeleke na mchungaji wangu mwingine mahali atakusaidia sana, wachana na hiyo vitu, hakuna kitu mahali pale. Unaanza kuona mambo mabaya. Ninakwambia pasipo roho safi hakuna mbingu tunaingia. Tutang'ang'ana na kutubu, tutang'ang'ana na kuruka, tutang'ang'ana na kuomba, lakini utakaa kwa barabara, utatembea na viatu vitaisha, utatembea na nguo moja kwa mwili,
hata ndoa hutapata ndoa yoyote, maana kwa sababu ulikisha dharau uwepo wa Mungu uliokujalia kwa siku ya kwanza. Sema amen. Ule roho aliyokuangazia the first time when we came here, I was like this. I'm not changed. I am there. I am mother for children. And I am somebody else. I cannot change because God called me. Hakuniita kwamba nibadilike. Aliniita niwafundishe. Aliniita niwaelekeze katika neno la Mungu. Kwa kuwa neno la Mungu ni silaha ndani ya maisha ya mwanadamu aliyejitolea katika roho moja.
Bwana ukaa ndani mwake, Roho anakaa ndani mwake, anamuongoza, anamshauri, anampa hekima, anampa mwangaza, anampa ufunguo, anampa mlango,
Anampa kila jambo lolote linakuwa ndani mwako kwa wewe mtu mmoja.
Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukienda mahali pale kuna kuchanja chanjo, wapendwa dada hapa watakimbia. Kuja ni kuchanja chanjo, mroge asikuroge. Kuja mahali hapa ni kuchanja chanjo upate kazi. Kuja mahali hapa ni kuchanja chanjo upate ndoa. Hata mwanadada atapeana siri yake ili achanje chanjo upate ndoa.
Nakwambia dada yangu, moyo msafi utamuona Mungu, maana utapata kukula neema ya nchi. Sema amen. Tuache kudanganyika na nguvu za kishetani, tuache kudanganyika na njia potofu, tuache kudanganyika na njia isiyompendeza Mungu. Wacha tusimame katika neno la Bwana. Wamama tusimame katika neno la Mungu, tuweze kufunguliwa. Tuache kulia, tuache kuomboleza, tuache kupiga milango hodi. Wacha tupige mlango wa mbinguni, wacha tubishe. Bwana Yesu atufungulie. Wacha tubishe tuone utakaso wa Bwana, wacha tubishe tuone utukufu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya!
Kwa sababu ya kuacha neno la Bwana. Ile neno limenijaza sana, ikawa ninakumbuka wakati nilipokuwa mahali hapa katika maombi, maana nimekesha sana. Wacha yako imekesha si miaka moja ama miaka 2 ama miaka 3, miaka 4. Naona sana umechoka kama miaka 2. Na hiyo so tired, hakuna Bwana amekutendea. Jiulize wewe, ni nini unachokifanya? Because it's not like that. Not like that. Jiulize, which God do you serve? Which prayer you pray? And which the way you are going? And which the road you are going? You are supposed to ask God, where I am and where. Hey, Bwana Yesu apewe sifa. Sijui nyinyi mnaombaga aje? Mimi sijui. By the way, labda pengine mnaomba tofauti. Sema amen. Sijawaonyesha hiyo maombi nyingine hiyo ambayo tofauti. Nimeonyesha maombi ni moja, kwa kutubu na kunyenyekea, kwa kuomba na kufunga, Jehova atafungua. That's only I teach you. Sijakutishi nyumba nyingine kando kando, unaenda kinyume nyume nisionekane. Hapana. Hiyo ni yako mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Maana roho ambaye Mungu aliniwachia roho safi. Nikamwambia Bwana, nataka nitembee kwa roho safi. Nataka nikuone Mungu nitafanya nini. Akanipa mwelekeo, na mwelekeo nikaufuata. Na mwelekeo ndio huu hapa. Mnayeniona jinsi nimesimama. Ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Unapotembea katika neno la Mungu, hakuna wakati dada yangu utapotoka. Hata wewe utakuwa mmoja. Huwa ninafurahia sana wale watu ambao walikuwa wanashiriki kwa Dada Mary. Hawa watu walijengwa katika msingi ambao wa kuogopa, sio msingi wa kunena ovyo ovyo maneno mabaya. Hata wao ndio wanakuanga wa kwanza kukuja ngome zao na kupigania mtumishi wao. Lakini watu wengine ambao ni wa Mungu, hata mtu anaweza kunena mabaya, wewe ni wa kwanza kuchangia. Unasema yes, hata mimi naona nimekuwa katika madhabahu sijawahi barikiwa, nimeomba mahali pale miaka mingi.
Mwenendo wako, mwenendo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Mwenendo wako, mwambie Mungu akusamehe,
mwambie Mungu akuonyeshe njia. Njia ipi uliyoacha? Ulikuwa ndani ya maombi ya toba, ulikuwa ndani ya maombi ya kukesha, ulikuwa ni intercessor, ulikuwa ni mtu ambaye unaheshimiwa, ulikuwa ni mtu ambaye unajulikana. Sifa nyingi zikatoka ni kwa sababu ya jambo fulani. Ujiulize Mungu ni wapi unaenda, jiulize Mungu ni Mungu gani unaomba, uliza Mungu ni Mungu gani unasafu.
Wewe mwenyewe umewacha njia, rudi kwa Mungu akusaidie. Mwambie Bwana, nipe mwelekeo ule uliokuwa wa kwanza niliyokupokea nikajua maombi. Ambia Mungu akwambie kitu. Sema amen. Ukirudi mahali pale Bwana atakuzungumzia tena. Ukirudi mahali pale Mungu atakuinua tena. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine nikawa nakuja mahali hapa Saturday. Juzi tu hapa, hata si kitambo. Nikasema wacha niende, nataka tu nifike tu pale kwa mlango na niingie. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati nilipokuwa naingia mahali hapa kanisa, tuseme hata sio kitambo, last week. Bwana apewe sifa. Nikamwambia Pinki, nataka leo tuende na wewe kanisani. Nataka tuende na wewe leo kanisani.
Usiku wa leo. Kaniambia mama, aiyo anambia twende. Kwa hiyo kaambia tunaenda, kachukua Uber. Tukakuja. Bwana Yesu apesa. Nikamwambia Pinki, ingia ndani, mimi niko hapa nje kidogo kwa geti. Kukuja ndani ya geti nakuta watoto ni wako nje ya geti. Masaa ya saa 5 usiku watoto wanatembea kwa geti.
Hawana mwelekeo mahali pa kuenda. Napoingia ndani ya nyumba ya Bwana sikuona mtu mzima. Hiyo ni masaa ya saa 5 usiku inaelekea saa 6. Nikasema oh jameni, nikalikutia leta naye. Nikasema niko na watu wanayekiwa leta wanalinda sae. Oh baba yangu, hapa ndo mahali ambapo nimebaki, hapa ndo mahali penye nimeenda. Nikamwambia Bwana, nirejeshe uwepo wangu wa kwanza, wacha nijifungie mwenyewe, nijiombee mwenyewe, huenda labda nitakuona. Wale niliweka imani ndani mwao wote walipotea. Bwana Yesu apewe sifa.
Nikasema Mungu wangu, hata wazazi wale ambao mnawachanga watoto wenu wanakuja usiku, ni vizuri wakati mwingine kujua watoto wanakuja kufanya nini hapa.
Mnaweza kupata aibu ya bure, mnaweza kupata stori za bure. Nilishuhudia mwenyewe na macho yangu. Masaa ya saa 6 inaelekea saa 6, watoto wasichana wako kwa barabara wanatembea wakizunguka huko, wanashirikizana na wanaume. Nikasema Mungu Baba, oh,
asante Bwana, ulitaka nishuhudie na nione. Bwana Yesu apewe sifa. Mkutano ambaye imekuwa ya youth jana. Sema amen.
Kwa hivyo kuna vitu vingine dada yangu, pasipokuwa na moyo msafi ndani mwenu, wengine tukapata na kazi tukasahau ya kwamba tulikuwa tunakesha tukiomba. Umesahau ya kwamba ulikuwa mahali hapa kwa baridi, umesahau ya kwamba ulikuwa unamtafuta Mungu, na wakati huo ulikuwa na moyo msafi, moyo wa kubondeka, wa kuvunjika, moyo wa imani, moyo. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hata moyo wa imani wa maombi ya saa 11 nilikuwa mahali hapa tunang'ang'ana, tunapambana katika hali na hali. Kwa saa 11, saa 10 wacha mganga atanitangulia, wacha nikatafuta uso wa Mungu.
Utaenda shauri yako ambayo ulichoka, mimi bado naendelea. Sema amen. Kufikiria askofu alilala, basi yeye alikwisha, wewe lala. Sema amen. Maana roho aliyekuwa ndani alitoka.